Mwanamuziki maarufu Afrika Mashariki Alikiba anataka wanamuziki wenzake kuimba nyimbo, kurekodi video na kucheza kwenye majukwaa ya tamasha kwa hali ambayo haitaathiri fikra na tabia za watoto, kizazi kijacho, mila au tamaduni katika jamii. Kiba anahisi kwamba baadhi ya video zinazorekodiwa na wasanii wenzake zinavunja mila na kupotosha jamii kimaadili. Alikuwa akizungumza katika mahojiano ya Sauti Amerika.
Yes, kama ulivyosema msanii ni kioo cha jamii. Kuna vitu ambavyo tunajisahau sometimes tunafanya kwa kuiga tamaduni za sehemu nyingine ambazo wenzetu tayari walishapita huko, walishavuka na wana culture yao. Sisi culture yetu tunatakiwa tulinde utamaduni wetu na kuutangaza kwa sababu kuna watu wanatuangalia. Na kama unavyoona sasa hivi maisha yana change, dunia imekuwa kama kijiji. Unaweza kumwangalia Alikiba ukiwa Afrika, lakini mimi niko Voice of America sasa hivi. Kwa kupitia simu yako tu unafanya hivyo, unaangalia, unaingia tu pale Swahili, Voice of America Swahili, si ndio? Ukiingia pale unaona Alikiba anafanywa interviews na nini, eh? Ama nataka nisikize interview ya Alikiba. So mtu anaweza kujua na kujifunza kwa haraka pale pale alipo.
Kweli.
Kwa hivyo watoto sasa hivi pengine wanaona, wanakuwa, tunawafundisha vitu vingi kupitia mziki wetu. Sasa kama unaimba music ya kupotosha jamii ama unafanya vitu vya kupotosha, kumbuka kwamba una damage young generation ambayo inakuja, ambao wewe una inspire kuwa kama wewe. Sometimes wengine wanafanya vitu tofauti. To me kwangu haikai sana. Mimi nazingatia sana maadili katika mziki wangu kwa sababu shabiki yangu namba moja hapa duniani mimi ni mama yangu. Alhamdulillah yuko hai. Lakini haimaanishi kwamba namuogopa yeye nisifanye kitu, hapana. Namaanisha kwamba kupitia yeye nimeweza kuswalo na kuniingia hiyo kwamba I need to do music ya kila mtu.
Ya kidaku.
Watoto mpaka wakubwa wapende kusikiliza at the same time na waenjoy. So kuna vitu ambavyo siwezi kufanya katika muziki wangu kwenye video na kwenye audio.
Sasa hivyo unavyoviona, unadhani nini kinatupeleka?
It's totally wrong. Si wewe unaona kabisa ni tofauti na maadili ya Kiafrika yetu sisi.
Sasa ni nini kinatupeleka huko? Ni mitandao ya kijamii inatuvutia huko kwamba twende YouTube tupate likes ama ni nini?
Yes. Yes. Yes, I believe kaka zetu, baba zetu, dada zetu, mama zetu walishafanyaga hivyo vitu. Kuna foolish age ambayo automatic hata walimu wakiona wanaweza kukusamehe kwa vitu ambavyo unaweza ukawa umefanya, kwa sababu kuna hali inakupitia ya ujana, lakini watu hawakuwa wakividisplay zamani. Umeelewa? Unapo display unaua kile kizazi ambacho sasa hivi kina uwezo wa kuangalia kila kitu kwenye kiganja kupitia simu. Umeelewa? Lakini kuna ka video ambako kamaonekana wanafunzi wanacheza nini pale. That's totally wrong kwa sababu hakuna mafunzo pale.
Ali,
Hakuna mafunzo, ni kudestroy generation ile.